Kila tarehe 29 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka huwa kunaadhimishwa sherehe ya fisimaji. Fisimaji ni mnyama jamii ya mamalia, kwa maana ya ni mnyama ambaye anazaa, ananyonyesha, ndo anatokea kwenye kundi hilo na yuko kwenye familia pamoja na wanyama aina ya nyegere. Kwa hiyo fisimaji kidunia wako aina 13 ya fisimaji, ila kutokana na uharibifu wa kimazingira na mambo mengine imepelekea hadi sasa hivi aina 12 za fisimaji ziko hatarini kutoweka. Fisimaji kidunia wanapatikana mabara matano kasoro mabara mawili tu ambayo ni Australia na bara la Antarctica, ndio fisimaji hawapatikani. Kwa Tanzania tuna aina mbili za fisimaji, ambaye tuna fisimaji koo madoa ambaye yeye ana madoa kwenye upande wa kolomeo, ana rangi ya madoadoa ambayo ni yana rangi ya maziwa na meusi kidogo, na kuna fisimaji wa kijivu. Hawa ni fisimaji ambao kwa tafiti zilizofanyika kwa upande wa Rubondo na maeneo mengine imeonyesha ni aina hizo mbili ambazo zinapatikana Tanzania. Kwa upande wa Afrika wanapatikana aina nne, ambaye kuna fisimaji anaitwa komadoa, fisimaji wa kijivu, kuna fisimaji wa Kongo na kuna fisimaji mwingine anaitwa Eurasian otter. Kwa fisimaji, kwa nini tumuongelee fisimaji? Fisimaji ni kiumbe mdogo, ni mamalia ambaye ni mdogo kwenye hao wanyama wanaozaa. Kwa hiyo ukiangalia kelele nyingi za kuhusiana na kutoweka kwa hawa wanyama zinapigwa kwa hawa wanyama wakubwa tu ambao ni tembo, simba na wanyama wengine ambao ni wakubwa. Ila tumesahau kuwa kuna wanyama wengine wadogo ambao wana faida kubwa ya kimazingira ambao wapo, ambao pia wanaathirika na shughuli tunazozifanya sisi. Uharibifu wa mazingira inawapelekea wanyama wanatoweka, na wanyama hawa wana faida nyingi. Faida ya kwanza ni kiashiria kizuri cha mazingira safi na salama. Tunaamini kabisa kuwa sehemu yoyote ambako fisimaji anapatikana, basi eneo hilo linakuwa limehifadhiwa vizuri, halina uharibifu wa mazingira, halina utupaji wa taka eneo hilo, na kunakuwa kuna utulivu. Kwa hiyo eneo lolote ambalo linakuwa na utulivu, tunaamini fisimaji utamuona. Kwa hiyo ni kiashiria kizuri cha mazingira safi na salama. Kwa hiyo tunaweza tukamtumia kama balozi mzuri wa mazingira safi na salama. Kitu kingine, fisimaji ni kivutio cha utalii. Kuna wageni mbalimbali ambao wanavutiwa na uwepo wa huyu mnyama, tabia zake, kwa hiyo wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kumuona. Kwa hiyo ni faida nyingine ambayo pia kwenye utalii tunapata fedha za kigeni. Labda ningependa kuongelea changamoto ambazo fisimaji anakabiliana nazo au anakutana nazo ambazo zinahatarisha uwepo wao kwenye dunia hii. Kitu cha kwanza, fisimaji wamekuwa wakiwindwa kwa ajili ya ngozi zao. Kwa nchi za wenzetu kama Asia wamekuwa wakiwinda sana fisimaji kwa ajili ya kupata ngozi. Ngozi ya fisimaji ni ngozi ambayo ni laini, ina manyoya mengi ambayo ni laini, kwa hiyo wanayatumia kama kutengenezea ile handkerchief ya kuvaa shingoni kutokana na yale manyoya yake, na wamekuwa wakitumia kwa vitu vingine mbalimbali tofauti na hivyo. Kitu kingine, fisimaji amekuwa akiwindwa kwa ajili ya nyama. Kwa upande wa Ziwa Nyasa, fisimaji amekuwa akiwindwa kwa ajili ya kupata kitoweo. Kwa hiyo wamekuwa wakimuinda wavuvi au na watu wengine kwa ajili ya kupata kitoweo. Sababu nyingine inayopelekea wanyama kutoweka ni uchafuzi wa mazingira, utupaji wa taka ovyo. Unatupa taka leo nchi kavu, mvua ikinyesha inazipeleka majini, kwa hiyo inapelekea hawa wanyama kuweza kuondoka, kutoweka kwenye uso wa dunia hii. Sababu nyingine inayopelekea wanyama hawa kutoweka ni utumiaji wa viua wadudu kwenye kilimo, ambavyo viua wadudu hivyo vinavyotumiwa kwenye kilimo vinakuja, mvua inavyonyesha inapeleka ile sumu kwenye vyanzo vya maji, kwa hiyo inapelekea kuuawa kwa chakula cha fisimaji. Fisimaji chakula chake kikubwa ni kaa, minyoo, Anakula samaki, ila 80% ya chakula cha fisi maji ni kaa. Kitu kingine kinachopelekea fisi maji kuondoka ni imani tofauti tofauti kulingana na mazingira tunayoishi. Kwa upande wa Ziwa Nyasa, wana imani tofauti kuhusiana na mnyama huyo. Wanaamini fisi maji amemeza mzizi mdomoni, mzizi unaomsaidia kukamata yeye samaki kiurahisi. Kwa hiyo wamekuwa wakimuinda ili waupate huo mzizi ambao wanaamini wakiufunga kwenye nyavu zao za kuvulia samaki au dagaa, basi watapata dagaa kwa wingi. Sehemu nyingine pia fisi maji kwa upande wa Lake Victoria, fisi maji amekuwa akiwindwa kwa ajili ya imani ya kuongeza nguvu za kiume. Wamekuwa wakiamini kuwa fisi maji akiliwa nyama yake basi itampelekea mtu huyu aongeze nguvu za kiume. Kwa hiyo amekuwa akiwindwa kwa sababu hiyo. Fisi maji anatumia muda wake mwingi kushinda kwenye maji. Kwa hiyo anavotoka kwenye maji kutokana na ile baridi amekuwa na kawaida ya kujisugua kwenye mawe. Kwa hiyo wamekuwa na imani kuwa anavojisugua kwenye jiwe basi anakuwa anafanya mapenzi na jiwe. Kwa hiyo wanaamini wakila nyama ya fisi maji basi itawasaidia wao kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo hizo ni imani ambazo zimekuwepo, ambazo watu wanaamini, ambazo zinapelekea huyu mnyama kutoweka kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa Watanzania kama Watanzania, tumchukulie fisi maji kama ni rafiki na ni kiumbe kama viumbe wengine. Tusimchukulie kama adui yetu.